Mama zangu, vijana mlioko hapa na wazee, maisha yetu yanaanza kuharibika pale tunapopuuzia siasa. Narudia, maisha yetu yanaanza kuharibika pale tunapopuuzia nini? Ndio. Utakosa maji, hautatibiwa vizuri. Elimu ya Juma na Roza. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu. Mtoto wako anafundishwa Juma na Roza, panzi ana miguu mingapi? Ndiyo maana hapo Nyanzaga Sengerema unafunguliwa mgodi mkubwa kuliko yote dunia nzima, na nyie bado mtabaki maskini hivi hivi. Wazungu watachimba pale, wataondoka na utajiri wote. Watoto wetu wanaotoka kwenye dhahabu watabaki wanatembea miguu peku hivi, wanaenda kwenye shule hizo takataka, kwa sababu tunapuuza siasa. Ukipuuza siasa yenyewe itakupuuza mara nne zaidi. Kwa hiyo ni muhimu zaidi mapambano yetu kwenye kudai namna ya kupata viongozi, tuongeze nguvu. Hakuna mtu ambaye hana damu hapa. Kiongozi wetu Lissu yuko ndani, uongo kweli? Sio kwa sababu anakosa. Lissu ni mwanasheria nguli nchi hii nzima kuliko wakili yoyote, lakini analala ndani leo kama mfungwa, hana kosa. Angekuwa mbinafsi anayeangalia maisha yake na watoto wake, akimpigia huyu mama simu, kesho Lissu atakuwa bilionea na atalala pazuri na atalindwa. Uongo kweli? Lakini kwa nini anateseka? Kwa sababu anataka watoto wenu hawa wanufaike na keki ya nchi hii kama watoto wa watu wengine wanavyonufaika nayo. Sisi wengine tunatembea hapa wakati wowote, maisha yetu yako kwenye mstari, lakini tumejiuliza swali, kama sio mimi, nani sasa atafanya hii kazi? Kama sio sasa, ni lini? Tumeamua kupuuza hofu ili tuibadilishe nchi hii kwa ajili yetu na vizazi vya nchi hii. Tumekuja kwenu katika mazingira magumu kweli kweli, mazingira ambayo viongozi wetu wanabambikiwa kesi za ugaidi, na mnajua kama ikitokea wamehukumu mmoja wetu kwamba ni gaidi, maana yake lengo lao la pili ni kufuta chama chetu, kwamba hiki chama kina wanachama magaidi, ndio lengo lao. Lakini sisi wananchi tusikubali hiyo. Watu wachache hawawezi kututesa sisi viongozi, wananchi wote milioni 60 tukaishi kwa hofu kwa sababu ya kakikundi ka watu ambao hawafiki hata 50. Wanafahamika kwa majina, wanafanya mnafanyia biashara kwenye mazingira kama haya, na wanachukua kodi za kutosha. Ukinunua yule dada akipata shilingi 10,000, akinunua hayo mafuta ya chips, kuna tozo na kodi maelfu kwenye hayo mafuta ya chips. Nasema uongo? Wewe unaungua jiwani hapa, unauza miwa, ukija kununua hapa vocha ina kodi, ukinunua maji ya kunywa yana kodi, ukipanda bodaboda ikufuatie miwa kodi. Pesa yako hulipi ili watu wengine wanufaike nayo. Hiyo kodi unayolipa kwa kuungua jua mchana kutwa, unataka hiyo kodi kuletee maji. Sisi hatuna maji hapa Mkorani, uongo kweli? Mimi nakaa hapa, ziwa liko hapo, narusha jiwe linadondoka ziwani. Hatuna maji. Miaka 65 ya uhuru hatuna maji hapa. Sasa mtu anakuja anakuambia, mara nyingi nimemsikia na yule mzee Wasira ananizungumzia jana, anasema mimi nilikuwa mbunge sikufanya chochote. Sasa mzee Wasira yeye yuko serikalini tangu sijazaliwa mpaka leo, angekuwa amefanya Sibunda pale kusingekuwa na matatizo pale. Na yule mzee bana, yule ndio alikimbia CCM mpaka Mwalimu Nyerere alipokufa ndio akarudi CCM. Kwa sababu ni watu wasiokuwa na uwezo, useless. Yule mzee amechoka. Mimi ninachosema ni kwamba yule mzee astaafu kwa sababu hana mtoto anayelea, sio? Hajui kodi, hajui ada, anatibiwa, hawezi kujua tatizo la kijana wa Mkorani hapa. Mimi najua kwa sababu ukiniambia ada naelewa, kwa sababu nina watoto wadogo. Wasira anaelewa hivi. Kwa nikisema staafu akapumzike, kwa sababu uwezo wake umeshafika mwisho kufikiri. Ukimfungia hata kwenye spika anasinzia mle, kwa sababu umri ule ni umri wa kulala, atalala kwenye kelele. Uongo kweli? Sasa anaongea kuhusu mimi, hawezi, sio? Apumzike. Sisi tuendeshe nchi hii, tuibadilishe. Nchi hii ni nzuri, shida yake ni uongozi. Tunaelewana ndugu zangu? Shida yake ni nini? Na sisi tunataka tubadilishe nchi hii kwa kupata katiba mpya na sheria bora zitakazotupa viongozi wanaostahili, wanaowajibika. Tunaelewana vizuri? Kama hujachagua diwani, hawezi kwenda kuzungumza kuhusu wewe. Kama hujachagua mbunge, hawezi kusimamia bajeti inayokuhusu wewe, kwa sababu hujamchagua. Huyu anayeitwa mbunge hapa mmemchagua? Sasa atahangaika nini na wewe sasa, kwa sababu hujamchagua? Sisi sio wajinga, sisi sio. Serikali hii imechoka. Kwa tumekuja kuzindua kizimba hiki na kuchangisha michango ya kuendesha chama. Hatutaki hapa mwa mnasema tuko nyuma yenu. Kufanya nini? Twende sambamba. Hiki chama hakina ruzuku, lazima nyie ndio mkiendeshe. Au unasemaje mzee? Mnataka nani aendeshe hiki chama? Tutapata wapi mafuta, matairi ya magari, vifaa vya matangazo ili tuwafikie Watanzania? Tutapata wapi? Kwetu sisi, sio? Na hatuhitaji mchango mkubwa. Wakati wa Mwalimu Nyerere wazee wetu walichangia kutafuta uhuru. Uongo kweli? Na sasa tunahitaji nyie mchangie kutafuta uhuru wa pili, uhuru wa kiuchumi. Jipe malengo ya kuchanga shilingi 1000 moja kwa mwezi. Shilingi 1000 kwa mwezi. Utalala njaa kwa sababu 1000? Shehe, ukiamua unashindwa. 1000 kwa mwezi na kushinda mzee. Au 2000 au 5000 mwezi mzima. Kama unavyoenda kanisani kutoa sadaka, jipe malengo wa kila mwezi nitachangia chama changu shilingi 1000. Watu milioni 1 tu wakichanga tutakuwa tunapata bilioni 1. Tukipata bilioni 1 hao watu hakuna mziki hawajai kuona mzee. Yaani tutawakimbiza, watatembelea vichwa. Tunaelewana vizuri? Huku atapiga mnyika, kule atakuwa Sugu, huku atakuwa Lema. Yaani itakuwa ni mshike mshike. Uongo kweli? Tunahitaji resources. Na ndio maana tumesema tunaanzisha tone tone mtaani sasa. Tutapita kile kijiwe ili kuhakikisha watu wanachangia tone tone. Sasa andika namba ya chama esi. Kwanza wangapi mmeshatuma shilingi 1000 kwenye namba ile ambayo inazunguka? Unaona wachache hapa. Usinyanyue mkono kama hujatuma. Wangapi Mungu anawaona ambao hawajatuma? Ambao hawajatuma nyosha mkono. Unaona ambao hawajatuma ni wengi. Sasa andika namba hiyo ya simu ya chama. Andika namba ya simu ya chama. Mengine mengi tutazungumza kesho ukumbini. Andika namba ya simu ya chama. Mko tayari? 0744 44 69 69. 0744 44 69 69. Ukituma hapo shilingi 1000 itakuletea Chadema HQ. Maana yake Chadema makao makuu. Kila mtu kama wewe umekuja hapa, peleka huu ujumbe kwa mwingine ambaye hajaja, ili tuweze kufanya hii kazi. Haya yanayotokea, vitisho vya kukamata watu, kuwabambikia kesi za uhaini, ni dalili za mwisho kabisa za kuanguka kwa rijimu hii.
Wazungu wanasema a kick of a dying horse. Sema kick of a dying horse. Yaani farasi anayerusha mateke ya mwisho ameshakata kauli. Sasa anajaribu kututisha. Sisi tunatishika sisi? Yaani sisi kweli sisi ni watu wa kutishwa sisi? Hakuna kututisha hapa. Ni nchi yetu sote hii. Na tutakomaa hapa hapa. Uongo kweli? Mpaka kielewe. Tunachotaka ni sisi wote tuishi vizuri. Mali za kuishi vizuri zipo. Kwani wewe mzee upendi gari, kuendesha gari nzuri?
Sana.
Shehe, wewe upendi kulala pazuri?
Sana.
Kila mtu anataka maisha mazuri. Tunataka mtoto wa Samia Abduli anapotibiwa na mtoto wa mama wa Mkorani atibiwe hapo hapo. Ndio tunachodai. Kama wanapata maji na sisi wote tupate maji. Wanaposoma international school, kwanza inakuwaje kwenye nchi hii? Ndio ya ajabu. Serikali ambayo inakusanya kodi, si kuna shule hapo inaitwa Msabe, si mnaifahamu? Hivi inakuwaje Msabe shule yake mtu binafsi inazidi shule ya serikali? Msabe analipa kodi, shule ya serikali haina kodi. Msabe akinunua vifaa vya kufundishia shule ya serikali, hivyo vifaa havina kodi. Msabe analipa kodi ya ardhi, shule ya serikali haina kodi ya ardhi. Inakuwaje duniani hapa kitu cha serikali kizidiwe na kitu cha binafsi ubora? Inawezekanaje? Nzuri. Duniani kote ukienda, hospitali bora zaidi ni ya serikali, shule bora zaidi ni ya serikali. Na hata wakati wa Mwalimu shule zilizokuwa bora ni za serikali, Tabora Boys, Bwiru Girls. Sasa wameua shule za serikali zimekuwa mbovu, ili watoto wao waende kwenye shule za malipo zaidi, waje kuwatawalaeni nyinyi watoto. Ndio maana anatoka Kikwete, mtoto anayefuata pale Ridhiwani Kikwete, wako wako anabaki kuwa muuza chips hapa, sio? Hapana, hapana. Alafu anakuja anakuambia eti mpaji Mungu. Kwa hiyo eti Mungu amewachagua wao, amewapa, alafu nyie kawanyima. Yaani huyu huyu Mungu ambaye tunasema si hana upendeleo, ikifika kwa Kikwete anakuwa na upendeleo. Inawezekanaje hapo? Alafu anatuambia maisha mazuri tutapata mbinguni, wakati wao maisha mazuri wanakula hapa hapa. Sasa Mungu angetaka tuishi maisha mazuri mzee, angetupa dhahabu nchi ya tatu duniani, angetufanya nchi pekee yenye tanzanite duniani. Mungu anataka tule raha kuanzia hapa tukaimalizie mbinguni huko. Na wote tunastahili na inawezekana. Kama imewezekana Singapore, inawezekana Tanzania. Kama imewezekana China, inawezekana Tanzania. Watoto wa Tanzania wana uwezo wa kupewa ujuzi wakatengeneza furniture tunazofuata China, zikauzwa humu ndani, wakawa na maisha mazuri, wakaendesha magari, wakalala pazuri. Watoto wa Tanzania wana uwezo wa kupewa uwezo wa kuchimba migodi na tukawapa wakachimba badala ya Wachina. Leo unapoleta Mchina kuchimba dhahabu hapa, maana yake nini? Unatoa fedha hapa inakwenda kujenga China. Tukiwezesha vijana wetu hapa mkachimba migodi hapa, maana yake wewe ukipata, tukikupa mgodi wewe, tukakupa mkopo benki, tukakupa ujuzi, tukakupa mgodi, wewe ukiwa na huo mgodi ukichimba dhahabu utajenga jumba, utamwajiri huyu kijana fundi. Huyu kijana akipata hela atanunua mboga kwa huyu mama anayeuza mboga. Huyu mama akipata hela atamwagiza yule bodaboda amletee mboga nyingine. Yule bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo chako. Wewe utaajiri mlinzi, mlinzi atapanga kwa yule, pesa itazunguka miongoni mwetu. Ukiwapa Wachina, badala ya pesa hiyo kutengeneza ajira hapa, inatoka hapa inakwenda kutengeneza China. Tatizo ni akili za viongozi, ndio tatizo la nchi hii. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Tujiunge, tubadilishe nchi hii. Kwa kila mtu achangie chama. Kesho tutazungumza zaidi. Kusahau jambo moja, kwa sababu mimi nimekaribishwa kwenye mkoba ya Mkorani na mimi ni mwana naishi hapa Mkorani. Mimi nitachanga mchango wangu. Umesema ni shilingi ngapi? 96.
Tutachanga 96 yote ya mwaka mzima hapa hapa. Sawa sawa. Mimi nimemaliza. Na nyie lazima mjiunge na mkoba ya Mkorani hapa. Mchangie Mkorani hapa tupate ofisi, tupate nini, si ndio? Haya, sogeeni hapa. Mimi
Mwenyekiti anatoka lini mheshimiwa?
ni sisi kukomaa mpaka atoke. Sisi kukomaa mpaka atoke. Kelele. Ukikaa kwenye kibanda cha kahawa usizungumze Simba na Yanga, sema tunataka Lissu awe nje. Na wanasikia, wasikwambie eti kelele haiwatishi. Mwizi akija nyumbani kwako, wewe una filimbi ana bunduki, ukipuliza filimbi anakimbia. Kwa nini? Kelele inatisha, uongo kweli? Kwa hiyo piga kelele, piga kelele popote unapokaa, kelele, tunataka Lissu. Andika kwenye Facebook yako, andika kwenye Instagram yako, popote tunamtaka Lissu nje. Hiyo kelele inawasumbua kweli kweli, wasikuwadanganye eti haiwasumbui. Kama haiwasumbui, kwa nini wanatukamata? Kelele inawasumbua, sio? Haya, sogea sasa michango. Asante. Thank you. Njoo, njoo, njoo. Asante. Asante babangu. Mungu awabariki. Asante. Thank you. Haya, mkoba yetu itaenda vizuri. Asante. Asante. Na ile ya chama mchangie. Mungu awabariki. Asante. Thank you. Njoo, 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 njoo. Wiki leta kitu hapa sasa tukuwekee. Lete, lete. Leta kitenge. Njoo, njoo, njoo. Asante, ubarikiwe. Asante. Thank you. Njoo, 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 njoo. Haya, asante. Haya. Njoo, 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 njoo. Barikiwe mama. Njoo, njoo, njoo. Barikiwe. Leo umeshapiga vitu. Haya, asante. Thank you. Haya, asante. Asante. Haya, hii utahesabu, utaweka kwenye mkoba yetu ya Mkorani. Alafu mimi nitakutumia yangu kwenye namba uniunganishe. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa mkoba ya Mkorani. Jiungeni na chama. Mabadiliko hayatajileta. Mabadiliko yanaletwa kwa kupiganiwa. Tunaelewana vizuri? Hayatajileta yenyewe. Kwa hiyo jiungeni na chama.